Amani, amani. Amani,
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Amani,
Kenya Unites. Kenya Unites ni kundi ambalo linawaunganisha wanafunzi na kuwapa njia za ku resolve conflict and build peace, jenga amani kwa kila wafanyalo. Na kwa leo tuko hapa Gadamoji High School kwa sababu tumekuja kufuatilia wanafunzi watatu waliokuja katika kongamano lililokuwa Nakuru la wanafunzi wa sekondari.
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Amani,
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Amani, amani.
Ambapo wanafunzi watatu kutoka Gadamoji walikuja. Changamoto tulilowapa ni kwenda katika kaunti wanayotoka na kutafuta shule zingine ambapo wataanza peace clubs ama amani clubs. Na walipokuja hapa walianza amani club yao, wakaiset up, wakaset a peace center where they meet and resolve their conflicts. Alafu wakaenda kwa shule zingine, wakaenda Moi Girls, wakaenda Marsabit, wakaenda Dakabaricha, then wakaenda St Paul's Secondary School, na pia wamefanya Saku na Sasura. Kwa hivyo walipokuwa wakifanya kazi pamoja, wakasema tutafanya kongamano ambapo tutasoma zaidi, na kwa masomo ya ziada tunatumai mtakuja. Hivyo ndivyo tumepata sasa shule zilizokuja leo. Shule hii ndio imewaalika kukuja. Kazi yetu ni kuja kuwapa mafunzo, na ni kwa sababu walikuwa Nakuru na wanatimiza changamoto lao ambapo walikuwa wakuje wajenge a community that is pushing for peace, and what they are doing is now by inviting other schools to learn, then those schools go share the same skill with other students.
Amani, amani. Amani,
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Amani,
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Kwa kila mafunzo tunajua wanatafuta nafsi ya mtu ambaye atawafunza masomo haya, so hiyo ndio tunakuja tunasaidia, lakini pia walimu wanakuwa na nafasi ya kusoma kando yao, ndiposa wakaweza kuwasaidia zaidi tunapoondoka. Na hii ni kwa sababu tunaamini walimu wako na muda mwingi kutuliko. Kwa hivyo tunapokuja hapa tunahakikisha ya kwamba zaidi ya wanafunzi wanaosoma, walimu pia wana nafsi ya kuelewa mambo haya, kupata masomo ya ziada na pia kutupa changamoto wanazopitia, ndiposa tukaona tutawasaidia kivipi kuunda jamii bora Marsabit.
Musi. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Africa Nazarene University na Kenya Unites. Nilisikia kutoka kwa rafiki yangu, alinipigia akaniambia kama naweza jitolea kufanya kazi na wao. Nikaamua kwa sababu hii ndio kitu nasomea shuleni, nafanya course inajiita Peace and Conflict Resolution, and bado niko na hiyo passion ya kuona that tuko na Kenya mzuri, tunaishi kwa pamoja, hakuna vita kati yetu. Then nikaona hii ndio kitu mzuri ninaweza fanya, hata kama si kwangu binafsi, pia kwa watoto wengine pia ndio waweze kusoma, wapate kujua importance ya kuishi kwa amani na wengine, na tuache kitu kama ukabila, tuweze kuheshimiana, tuheshimu watu kutoka kabila tofauti, hata kama mimi ni mwanamke ama mwingine ni mwanamke, kuna wale wanaonanga kama mwanamke siwezi sema kitu kwa hii jamii yetu. So nikaona hii ni ndio opportunity mzuri naweza kuja nionyeshe vijana that hata kama mimi ni msichana, I can do something, naweza saidia community yangu, we can help each other live in peace and work everything out in a peaceful coexistence bila kupigana.
Amani, amani.
Tukifunza hawa wanafunzi wanaweza kwenda kuelezea wazazi wao kenye wamefunzwa, na hata kama sio wazazi wao peke yao, kuna majirani, kuna watoto wenzao wenye wako nyumbani labda hawajaenda shule, wanaweza wafundisha kuhusu amani. Sio lazima tupigane ndo sababu sio mwenye nilichagua sio yeye alishinda, na mwenye ulichagua sio ameshinda, na mimi na wewe tuko katika jamii tofauti. Tunaweza ishi kwa amani hata kama mwenye nilichagua hakushinda, ama hata kama mimi sio kabila moja na wewe, bado tunaweza ishi na amani bila wasiwasi wowote.
My name is called Liban Jarso Meru. I'm the former school president of Gadamoji High. The last year, the year 2016, the 12 to 16 August, we spent there in Nakuru. We spent at Nakuru to attend the Kenya Unite Conference, Kenya Moja Conference, which is held in Nakuru Girls High School. The session take 4 days. The session take 4 days, but there we learn a lot. We learn about the leadership course. We learn about the peace. We learn about the unity. We learn about the love. The things that we learn about the peace, before in our county, we don't at all. We don't have a peace between the community of a different part. Like maybe an example is like maybe let me take just as a terrorist. Those are coming from Gabra community, Borana community, and Burji. Normally these things are bring by the politician and the Kesto wrestling. This thing which have been given by the Kesto wrestling, we are trying to demolish, whereby we try to catch up to have the peace club from the different school. We are now
Amani, amani. Amani,
Tuishi kwa amani.
Amani,
Tuishi kwa upendo.
Amani.